Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma ya Esma Dangote, Esma Platnumz.
Dangote.
Esma bwana ameweza kuposti hapa picha safi kwenye akaunti yake Instagram, picha mbili hivi safi. Mbona hapa anaonekana safi kabisa, ila sasa zikipigwa na kamera zetu sasa zile
Sina zile za kutengenezwa. Mtafutano. Kwa hiyo inakuwa ni simu si mbovu, si inakuaje? Kuna mtu nimwambia, mbona umekonda? Sema ni simu tu. Simu inakondesha na yenyewe. Kwamba simu ukipiga simu hii unaweza kukonda, ukipiga simu nyingine unaonekana uko fresh.
Kwa akasema ni simu.
Ni simu tu kwamba umekonda siku hizi ndugu yangu, una mawazo? Sema mna simu tu ndugu yangu niliyopigia hii ndo imenifanya niwe mwembamba. Sema tu kimeshaumana tu, sema tu mnakataa tu kusema ukweli. Kwa hiyo Esma naye pia alipigwa kwenye simu za kawaida za wana, simu ambazo aidha ni makampuni tofauti na wale ambao viaminio vya watu ma iPhone. Akaja akasema akaonekana ni waovyo sana, hajapendeza. Lakini picha ambazo kapigwa sasa na wanyama wataalamu wa kupiga picha, akaonekana yuko vizuri na watu wamemsifia, fashion nzuri nini vitu kama vile. Tali fashion ya ukweli. Kama vile kama mwewe anapaa.
Watu wanasema kwamba Esma hapo ulipiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza ulipiga kuepuka na baridi, lakini vile vile uliwahi kufika bila hata kutumia usafiri, yaani ulipaa. Alafu Esma bwana ameposti hizo picha, alafu anakuja kusema kwamba jana mlitutetemesha sana na wapenzi wenu. Sasa masingo ndo muda wetu wa kuposti na wa kuposti maparachuti yetu.
Kwamba waliokuwa na wapenzi mliwashtua sana, mkatunyanyasa sana. Siku hizi wanawake wengi alafu ni wazuri alafu bado ni masingo yani, mpaka unaona huruma kwa kweli, yani unaumia. Mwanamke kama Esma yuko single, mwanamke kama Hamisa Mobetto yuko single, mwanamke kama Fahyvanny yuko single, Tanasha yuko single, Zari kapata yeye sasa hivi. Lakini wanawake wengi sana wako single sasa hivi, mpaka unashindwa kuelewa kwa nini jamani. Hii ni too much money. Ni hatari.
Sasa kuwa single sijui wanakuwa na feli wapi bwana. Fahyma hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment na kusema na kuja na kusema kwamba mambo yalikuwa ni hivi moto.
Okay.
Esma akaja akamjibu Fahyma kwa kumwambia kwamba mambo ya kuchelewa. Fahyma akaja akasema yani wewe acha tu. Esma akaja akasema ulipendeza sana mama. Huyu hapa akaja akasema kwamba tokea nimekujua Fahyma sijawahi kukuona na gauni kama ile ya jana, ilikuwa ni nzuri. Nini? Ikizidi ufupi ilikuwa nzuri nini? Ikizidi ufupi, sijui maana gani.
Labda ilizidi ufupi.
Labda ilizidi ufupi. Lakini anasema kwamba toka nimeanza kukufahamu Fahyma sijawahi kukuona na gauni kama ile ya jana, ilikuwa ni nzuri.
Okay. Ilikuwa ni nzuri lakini labda ilizidi ufupi.
Labda ilizidi ufupi.
Itakuwa hivyo na maana hiyo.
Queen Darleen akaja akacheka kweli kweli.
Masingo.
Single lady.
Kwa sababu pia Queen Darleen pia hakuwa na mtu, alienda Lolo mwenyewe kule, alikuwa peke yake. Hakuwa na mtu yeyote, mpenzi hakuwa naye.
Sasa kwamba kitambi kimekuangusha mama.
Esma. Mbona akionekani jamani?
Amekificha ficha.
Au kakibana?
Lakini kipo sicho.
Yeah. Yani kama mimba fulani hivi.
Kitambi kipo cha kutosha. Gym unakataa.
Hatari, hatari.
Piga gym lakini gym.
Kumbe yani afu kama kweli ndo upendi tumbo, ndio maana mtu anaamua kwenda kufanya surgery. Anaamua kujichinja tu, acha mimi mafuta yatoke. Lakini watu wengi unaona hawavielewi kabisa vitambi, hawavielewi hata kidogo.
Sasa kwamba huyo fundi anaonekana ndo waga anatengeneza miamvuli za TTCL.
Aliyekutengenezea Esma.
Huyo hapo mwingine anasema kwamba du, akili zako wewe, kwa sababu kwamba nimecheka hadi nimepaliwa. Kwa sababu kwamba da, kwa sababu kwamba komenti zako huwa ni balaa. Kwa sababu kwamba nguo yako ni nzuri lakini sio kwamba nguo yako nzuri lakini sio kwa jana mpenzi. Kwamba nguo yake ni nzuri lakini si kwa jana.
Si kwa jana. Kwa yani kwa jana ilikuwa haikutakiwa.
Haikutakiwa.
Okay, kwa hiyo inatakiwa afanyeje sasa?
Very very bad.
Labda apige kwa jonge kwa nyekundu. Hii kwa ikaendana na siku yenyewe husika.
Kwa sababu kwamba linguo lako liwaziba wenzio hawakumuona Zuchu vizuri.
Wale kwa nyuma ya Esma akijaribu kunyanyua hivi kichwa.
Alikuwa nyuma Esma. Hata kama ile parachuti lile kweli.
Unakuwa labda ndio mbeleni yeye ndo abaki wa mwisho. Watu hawakumuona Zuhura vizuri.
Kwa sababu kwamba fala sana wewe, yani nimecheka kama mwehu. Wewe kwa sababu kwamba yani ninunue tiketi 50,000 alafu mtu anizuia na parachuti lake. We! Kwa sababu kwamba ukiangalia kweli si haki.
Aliwaziba wenzake. Sio haki.
Kwa sababu kwamba sasa mzigo wote huo wa nini? Au kwa sababu mimi sina hela?
Unakuta ni nzito kweli ile nguo. Aminike hayo. Unakuta ni nzito hiyo. Yaani kuvua ni kama sasa hapa jamani. Kuja kuvua unasema sasa asante Mungu. Nimepumzike. Unajiachia kwanza na kuwa comfortable yani. Kwa sababu hiyo nguo hiyo mkono tu kwanza yani ile unashona sketi za watoto wa shule kama mbili, mkono ule mmoja hivi, alafu tena mkono mwingine. Kwa hapo ukuta umevaa sketi nne za watoto wa darasa la 5 wa kike bado huku chini. Yani ni hatari, mzigo yani mbeba robota la nguo.
Kwa sababu kwamba tafuta hela mai, maparachuti utayaona manguo ya kawaida sana tu. Mwingine sasa kwamba kwamba atakayesema hajapendeza huyo ni mchawi.
Kwa kapendeza. Wanawake wenyewe wanajua, lakini mimi kwa upande wangu mimi kwa kweli hiyo nguo ni fashion, ni watu wa fashion ndio wanajua uzuri wa nguo au ubaya wa nguo.
Kwa sababu kwamba hivi Mlimani City ulifika kwa usafiri gani? Maana hayo mabawa yasimame hivyo mpaka ufike. Ulinipa mawazo sana ise. Ila nikasema nisijichoshe, ulipelekwa na Kirikuu. Sasa sijui ni kweli ama ni mawazo yangu tu.
Kwa maana gari mpaka pia kwenye kilikuu.
Hapo sasa.
Esma ana ndinga, ana mchuma, ana mkoko. Hata kama asipokuwa anapanda tu kwenye gari hata Mama Dangote na Koshamte wanaingia, anaingia fresh. Boss kama boss.
Sasa kwamba yapo kama mafuko ya nylon. Anasema sijui ulitaka upae. Kwa sababu kwamba ulifikiria nini kushona hivyo jamani? Huyu mwingine akaja akasema kwamba umependeza sana Esma. Wamespread vipicha vya, kwamba wamespread vipicha vyao vya hovyo. Sasa umewaumbua mazima.
Muonekano wako jumla, in general zile ndo za ukweli sasa ndo Esma mwenyewe, kwa sababu hizo ukiangalia hizi ambazo kaposti yeye na rangi alionayo hapo hivyo pendeza zaidi, sio wa hivyo live ukikutana naye sio huyo, ni mzuri lakini hapo kapitiliza zaidi.
Kwa zile ndo za ukweli.
Kwa zile ambazo alipigia kwa simu za mikono, anavyosema Zari, msipige simu kwa mikono ya picha sijui, yani kaeleweki. Hiyo ndo Esma mwenyewe ambayo tulimuona jana. Na huyu pia ni Esma, lakini Esma mzuri zaidi wa editing.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.